Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana.
Wapiga na dodi.
Kama basi hata kama maana jibu liko pale pale. Kwa kwanza jibu liko pale pale. Hata kama hujui kati ya hili au hili mojawapo ni jibu. Sasa bahati nzuri kwenye hili ni issue ambayo mtu anasema hiki kilichofanyika mimi sio nchi yetu ina taasisi za kupambanua haya mambo ya kujua uhalisia wa haya mambo, na walituambia kwamba hili swala limekwenda kwenye taasisi za kiserikali kutafuta uhakiki wa hiki ambacho mchezaji anakikataa. Majibu ya taasisi za kiserikali hawajatoa, ndio maana mpaka sasa hivi wanayumba. Kama taasisi za kiserikali wamerejesha kwa kusema ndio au hapana, wao wanashindwaje kuja kusema jamani, taasisi za kiserikali zimesema hii ndio. Kwa hiyo bwana, una sababu ya kuukana mkataba, wewe ni mchezaji halali, tulisaini mkataba tayari wa Yanga. Taasisi zinasema hii sahihi imefujiwa. Kwa hiyo bwana, huu mkataba hautambuliki na wewe sio mchezaji halali wa Yanga kwa mujibu wa mkataba huu. Kama kuna mwingine waulete. Short and clear, kutwa nzima wanashinda pale, wanapelekewa chakula, taasisi zetu za ulinzi zinakwenda pale nazo kushughulika.
Cha kwangu bwana. Sasa swala muda wao.
Ugumu uko wapi? Labda tusaidiane kwenye hili.
Inawezekana mijadala na namna kufikia makubaliano, kwa sababu mwisho wa siku ile ni kamati na watu wengi, na kwenye kamati kila mtu ana mtazamo wake, na huwezi kumlazimisha mtu afate mtazamo wako. Inabidi mshindane kwenye hoja then mfike kwenye mwafaka. Nadhani ni watu wanashindana hoja kutokana na ushahidi uliopo, ndio ambacho kinachelewesha. Kwa kila mtu unaweza ukaona karatasi ni nyeupe, lakini mwingine akaona hii rangi ya maziwa. Kwa hiyo mkamnabisha naye nyeupe, hii rangi ya maziwa. Kwa hiyo sasa mpaka mje wote mkubali kwamba hii ni nyeupe, ndio hapo sasa muda unakuwa unaondoka. Lazima umshibishe mtu vya kutosha.
Sasa tuone kwa nini mwanzo walishindwa kuamua na wakaomba taasisi za kiserikali ziwasaidie kujua uhalali au sio halali. Au basi watuambie bwana, bado hatujapata majibu kutoka kwenye taasisi za kiserikali, bado tunatumia utashi wetu kupambanua haya tunayoyaona kulingana na uhalisia wa mikataba.
Inawezekana wakati shauri lilipelekwa wao moja kwa moja hawakuanza kulijadili kwa sababu lilikuwa linahusu vitu vina utaalamu wa watu wengine, kwa walilipeleka kule. Sasa limerudi ndo wao sasa wanaanza kulifanyia kazi. Tuwape muda.
Wiki
Tusiwalazimishe kufanya maamuzi ambayo hayatakuwa na haki kwa pande zote.
Hizi ndio zetu.
Hivi hapa ingekuwa kwa mfano shauri hili ni la mchezaji ahusiani labda na Yanga, ahusiani na Simba.
Kwanza isha kutokeaga.
Ale kwanza hilo ni shauri.
Anaamua mtu mmoja.
Huyo mpumbavu sana, hebu mtoe huyo.
Mtoe huyo.
Nani huyo? Kafanyaje? Hiyo kaeni tu huko mnamaliza hilo. Nyinyi mtatupa ripoti.
Mtatupa ripoti. Malizeni tu mtatupa ripoti.
Maliza tu.
Hivi mimi nawaza kwa akili yangu, kwa akili ya kilayman tu ya kawaida. Hebu turudi kwenye uhalisia wa jambo lenyewe. Hivi inakuwa kwaje? Yaani ni kitu ambacho kinatokea tokeaje yani?
Yaani maana yake kwa nini kinatokea au? Yaani inakuwaje hadi kinatokea?
Yaani inakuwaje? Yaani inakuwaje yani kwamba eti mchezaji kasaini mikataba miwili na timu mbili dunia ya leo. Yaani hebu nipeni mfano ya nchi nyingine moja tu, sikupe sio mbili. Wapi jambo liwahi kutokea? Kwani natokea Tanzania tu?
Hai hapa.
Yaani walianza kina wachezaji wa zamani unajua
Watu hawataki kujiolea. Washafanyaga kina Alphonse ya Mlima huko.
Kina Ildefonso Mlima, kina Mohamed Mwameja sijui.
Washafanya Mohamed Mwameja, nakumbuka alishafanya hiyo.
Yondani, kina Chuji, Athmani Chuji.
Hivyo ndani ishatokea. Chuje likatokea ile sakata nalo hivyo hivyo likasumbua mpaka likaamuliwa.
Hivyo hivyo sijui nini, si ndio? Mpaka sasa hivi wachezaji wa kigeni.
Nao wana
Unajua hizi busara zetu hizi ndio zimetufikisha huko.
Hivi
badala ya kusimama kwenye kanuni tunatumia busara.
Tunatumia busara. Basi sasa tufanyeje? Basi nyie turudishieni hela yetu, wewe kacheze. Hii ndo tulikofikia huko.
yaani point yangu umeelewa? Yaani mpaka mchezaji wa kigeni.
Tulianza wenyewe wazawa, tunajuana. Ah, we saini tu hapa. Wewe unajua bwana hii ndio Simba au hii ndio Yanga.
Mchezaji wa kigeni naye mwenyewe kabisa ni professional player kabisa, anajua kwamba hapa mimi na mkataba, alafu anasaini mkataba sehemu nyingine.
Leo mchezaji kigeni anaweza kafanya hicho kitu.
Ni Tanzania tunajua hii.
Hii Tanzania tu.
Ya Tanzania na hata mtu akikwambia ana mkataba anasainishwa, wewe saini tu.
Ili huko vinafanyika.
Huko tuachie sisi.
Huko si tuachie sisi. Yaani mtu
Wewe saini hapo, weka dole gumba.
kuna loopholes nyingi ambazo watu wanaziona, kwa hiyo wanajua namna gani wanaweza kuzitumia.
Ulishawahi kusinya sehemu mbili kwa wakati mmoja?
Hapana, kwa mimi kwa utaratibu wangu wa maisha sijawahi, lakini ningetaka ningesinya.
Nafasi iliwahi kutokea, nafasi haijawahi kutokea.
Ilitokea ningesinya.
Sasa hivi wewe saini tu.
Ulisinya?
Ya, sijasinya lakini nafasi ilikuwepo. Yaani ningekuwa na mtu wa maamuzi wa namna hiyo ningefanya.
Kupigisha shoti.
Na hebu nipe experience ilikuwa kwaje?
Yaani
Yaani nipe, yaani kwamba wakati ukiwa mkataba ile upande wa pili walivyokuja, hebu niambie, yani ule mchakato ulikuwa walivyokuja.
Hiyo au
kwamba unakuta uko kwenye process za timu zaidi ya moja. Alafu unakuja kukubaliana na timu ya Alex mapema kabla ya timu yako Shafi. Lakini wewe Shafi nikija nikwambia bana, mimi nimeshamaliza, nimesaini, unasema wewe saini tu. Mambo mengine sisi tutaenda kumaliza huko.
Wewe unataka umesha saini timu ya
Bwana, shoti tokei.
Sasa unafikiri wewe mtu anakuhakikishia kwamba wewe saini tu, mambo mengine wewe niachie.
Alafu wakati huo
Wewe si wamekupa hela, chukua na hizi za kwetu, chukua hela.
na hapo saini hapa afu tuachie.
Alafu saini hapa.
Changanya pamoja.
na kibunda hiki hapa.
Kibunda unapewa, sio una saini bure.
Kwa nakiangalia na kwa kakiangalia kakiacha.
Hapana, kwa mimi nikawa na mimi nalinda sana utu kuliko najua hela vitu vya kutafuta.
Ndio kabisa.
Unaweza ukatafuta ukapata, unaweza kuwa na hela mwisho ukawa huna. Lakini ile nani yako, ile thamani yako umeipeleka sehemu gani?
Thamani yako ile.
Ndio kitu ambacho kwa mtu anatakiwa akizingatie. Hela hizi zinakuja na kuondoka.
Morison kapigisha kachukua kibunda huko, kachukua kibunda huko. Alafu kawaachia wao wenyewe sasa ndio siku ya unashangaa sio sasa tuachie.
Watu wanapambana.
Ndio siku sasa unapambana siku ya tatu. Alafu Morison liko zake bichi huko linacheza la kula upepo.
Anakula upepo ndo anakula maji.
Bwana.
Hii ndio Tanzania bwana.
Sasa nafikiri kwa matokeo kwa vile itakavyokuwa nafikiri bonus kuna sema ataambiwa rudisha kibunda.
Hamna.
Hamna, hawezi kuambia sehemu yote urudishe.
Alafu huyu mtu wenyewe macho yake ngam ngam ngam.
Yaani unamwambiaje arudishe kibunda sasa?
Kwa tu wewe ulimwambia bwana saini hapa.
Wewe saini yeye.
Mjanja mjanja.
Umeona bwana.
Yaani point hapa ni kwamba ni mifumo yetu ndio inayoruhusu haya matukio yatokee. Sio mchezaji anakuja kutengeneza mazingira ya kuwa na mikataba miwili. Sio, unaelewa?
Yeah.
Sasa jiulize wao wanakuwa na nia gani?
Watu si wana loopholes wanaziona. Wewe mara ngapi umesikia busara tu bana, huyu basi mwache atumike sehemu fulani. Si ni busara kwamba warudishie hela zao itumike, lakini hakuna kwamba huyu bana kwa kitendo alichofanya anaadhibiwa hivi na kiongozi hao kwa kufanya hivi wanaadhibiwa, kwa sababu tarehe za mikataba si zinaonekana. Mkataba upi ulikuwa umesainiwa mapema.
Mimi ningekuwa ndo mimi kwenye kamati wala siku zote zisingehangaika nazo. Kuna mkataba mmoja uwapa, mmoja uwapa. Naona hapa dole gumba la Morison, dole gumba la Morison, si ndio? Kwenye mikataba yote miwili dole gumba ndo lile lile.
Unaendelea kuhakiki.
Na baba jamani, sisi watu wazima, huyu mtoto mdogo hawezi kutuchezea sharubu sisi hapa, watu vidume vizima hapa, tuna shughuli zetu hapa, tuweka hapa.
Unaondoka nalo. Hivyo.
Huyu mpumbavu tumfungilie mbali miaka miwili, shauri yake.
Alafu na maslahi ya timu yako unaiweka wapi?
Sasa si fair hiyo.
Sasa ya timu.
Yaani.
Yaani yeye anayefanya maamuzi ana timu naye kati ya hizo mbili.
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.